Tunataka kununua kinanda, tunataka kununua ngoma na vingine. Kwa hiyo kabla ya mgeni rasmi hajasema, mbunge wetu aje aseme kidogo. Karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu wa baba askofu, Mheshimiwa baba paroko, waheshimiwa mapadri, watawa, waheshimiwa Wakristo wenzangu, Kristu, ninayo furaha na faraja kubwa kusimama mbele yenu hapa, lakini kabla ya yote ni shukuru sana kwa kunipa heshima ya kunialika hapa nami nikajumuika pamoja na nyinyi. Niwapongeze sana kwa shughuli hii kubwa ambayo nafikiri wote mnafahamu maana yake, mnafahamu umuhimu wa kwaya kama mnavyofahamu, lakini kama alivyosema padri hapa mlezi, nafikiri mimi kwa maoni yangu kwaya pia ni moja njia ya kuongeza uelewa wa neno la Mungu kwenye mahubiri. Inawezekana mtu asielewe kilichohubiriwa au kusoma Biblia anakuwa mzito kidogo, lakini akisikiliza wimbo kwa kuvutiwa na wimbo ule, neno linaingia kwake, si ndio? Anapata kitu kwenye nyimbo, kwenye kwaya. Kwa ni jambo kubwa sana, hongereni sana wanakwaya. Sasa pamoja na pongezi hizo, amesema hapa baba mlezi, yote mmeyasikia, mahitaji ni makubwa. Hata kuandaa tamasha hili ni mamilioni ya pesa, milioni 5 na laki hizo, na hazikuwa zinatosha, hazikuwepo, sijui mmefanyaje hadi tamasha limefanyika. Lakini amesema mahitaji ya studio, mahitaji ya ngoma, mahitaji mbalimbali ili kuimarisha kwaya zetu na kuongeza ufanisi. Sasa bila kupoteza muda, nami nitoe kwa mchango kidogo Mutangaira kwenye nako nitoe kwa mchango kidogo milioni 1. Kristu, tumsifu Yesu Kristu. Baba, naomba nikatoe ka milioni 1 haka. Niwashukuru sana kunisikiliza.
Kwa kweli sijui nisemeje. Kwa niaba yenu nimshukuru huyu baba katika malengo tuliyonayo kwa mchango mkubwa aliyotupatia. Baba, kwa niaba ya wanakwaya hawa na utume huu tunathamini sana mchango wako na jopo lako. Tunakuahidi sala zetu pale ulipotoa, Mwenyezi Mungu akuongezee. Asanteni sana.